Celebrate the servant of the Lord. Karibu sana, karibu sana Pastor Alex, karibu nyumbani. Bwana Yesu akubariki, akutukuze. Asante sana, chukua nafasi.
Thank you Jesus. Asante Yesu. Hakuna wa kufanana na wewe.
Hakuna
Naimba hakuna wa kufanana na wewe.
wa kufanana nawe,
Nasema hakuna wa kufanana na wewe.
hakuna kufanana,
Naimba hakuna wa kufanana na wewe.
hakuna wa kufanana nawe.
Umenitoa hapo. Mimi naitwa Alex Barasa Kibunguchy. Mimi ni mtoto wa na kwa hii soko tu nimekuwa nafanya na biashara nyinyi hapa, lakini hiyo haijalishi, kwa maana Mungu leo ametupa nafasi na fursa tuseme na nyinyi leo, na nashukuru sana Reverend kwa ajili ya kunipa nafasi niweze kuhudumu tena katika mji wa Tongareni huu. Na nashukuru sana wale ambao nimetoka nao Nairobi pia kuja kuhubiri Injili. Wengi walikuwa wananijua ni mwanabiashara, lakini sasa sio mwanabiashara, ni kuhubiri Injili ya Yesu Kristo.
Yes,
Najua unaweza nielewa ni kama mwanabiashara, lakini leo nakuletea habari ya Mungu iliyo mbinguni.
ndio.
Najua unanijua vizuri na unanifahamu vizuri na unanitambua vizuri. Na leo nataka unitambue kwa utofauti kubwa sana, kwa maana nataka niweke kitu fulani ambaye Mungu ameniweka ndani yangu ambaye naihubiri Nairobi. Nataka niweke kwa moyo wako, ndugu, dada yangu, kijana mwenzangu ama mzee mwenzangu, na najua kwamba itakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Tongareni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaniona, inua mkono wako juu.
Yes.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia leo mipango za shetani sio posho yangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia leo mipango za shetani sio kuanzia leo mipango za giza sio zangu.
Kuanzia leo mipango za giza sio zangu. Kuanzia leo Baba, nimekubali kuwa mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo Baba, nimekubali kuwa mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo nataka Bwana nitembee kwa uwanga wako.
Kuanzia leo Bwana, nitembee kwa wako, nisaidie na kunigusa.
Nisaidie Bwana, ukaniguse kwa damu ya Yesu Kristo aliye wa Kalvari, naomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze kidogo tu na kuomba uketi. Najua uketi, keti tu kidogo. Waimbaji ndio wasiketi, lakini wewe keti kidogo. Tuanze na wewe. Leo ni siku ya kwanza, ndio tunaanza tu. Usio na wasiwasi, ndio siku ya kwanza tunaanza tu. Leo ni siku ya kwanza tunaanza tu kuanza ibada ya leo.
Stima imeenda.
Lakini na imani kuna kitu kikubwa Mungu atatenda kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani kwamba kuna kitu kikubwa Mungu ataweka kwa moyo wako. Na imagine kwamba tunapofika Jumapili kuna nguvu ambayo itakuwa imekutimia, ambayo si ya kawaida. Ndio hasa nataka usichukulie ibada hii kwa ya kawaida.
Ah, token niliweka kidogo.
Ichukulie kwa utofauti sana. Kwa maana kuna kitu kikubwa kinaenda kufanyika kwa maisha yako. Kama hujaamini, angalia mimi na hujaamini sasa, kuanzia leo kuna kitu kinaenda kufanyika kikubwa kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kitu nataka nianze nayo. Na kwa ajili nimepewa muda na nimepewa nafasi na nimepewa mamlaka kutoka kwa Mungu nisimame kwa hii madhabahu. Natamani sasa nianze kuleta mambo ambayo Mungu amenituma kutoka Nairobi nikuje nayo katika mchanga huu wa Tongareni. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niende moja kwa moja katika neno la siku ya leo, na najua kesho na kesho kutwa wale ambao tumetoka nao Nairobi watajitambulisha, lakini leo naomba kwa mwanzo tu tuanze kwa ajili ya neno. Kitabu cha Yohana mlango ni wa 5. Naomba waimbaji tuketi sasa. Yohana mlango ni wa 5 mstari wa kwanza na wa pili. Yule ambaye kuna Kiswahili nataka tu tusomee haraka tu ili niweze kuingia katika neno la leo la msingi wa kuweka mkutano wa leo. Na na imani kwamba wewe unayenisikia, wewe unayenielewa, wewe unayenitambua, nina imani kwamba kuna kitu kikubwa kinaenda kufanyika kwa maisha yako. Na ujumbe huu utakuwa ni wa baraka na utakuwa ni wa muhimu na utakuwa ni wa ushindi kwa moyo wako. John chapter number 5 from verse 1. Yule amepata kwa Kiswahili, please. Bado ni yetu sisi wote. John chapter number 5 verse 1.
Chapter 5 from verse 1. Natamani sana tufike tuangalie hapo sisi wote. Pengine umekuja sasa na umesikia sauti hii, anayeongea sio mwingine ni Pastor Alex Barasa Kibunguchy. Amekuwa anafanya na biashara nyinyi hapa. Narudia ndio unielewe vizuri. Pengine huwezi nitambua, lakini nimekuletea ujumbe ulio hai. Bya kufunga, bya kuborora balisofaula ta, nechile kubisenako tunofaula nnyo. Sikila wela afungulanga bibowa bya bantu bakailako byakhailako babowa bantu sebahela ta, tunakhwechile khubifungula kwa jina la Yesu, ya kwamba uzunguke mji tu lakini huwezi. John chapter number 5 please, verse 1. Chapter 5 verse 1 to 3. Mwenye amepata, can you read for us?
Yes.
Yes. Tasisho.
Kitabu ni cha Yohana mlango wa 5 kuanzia 1. Neno la Mungu lasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Hapo tu pigia makofi mazuri mtu wa Mungu. Piga makofi kama umeamini pamoja nami, mikono zako ziko zimeinuliwa juu. Ongeza makofi kupita ile unayopiga. Halafu ongeza makofi yako kwa ajili uko na uzima. Halafu ongeza makofi yako kwa ajili Yesu amekuweka huru. Kama unaongeza, ongeza makofi yako useme asante Yesu kwa kunifanya niishi Tongareni tena. Ongeza makofi kila kusema asante Yesu kwa Ukristo ulionipea. Kwa maana kuna kitu kinaenda kutendeka kikubwa kwa moyo wako. Wacha nianze nikisema mimi sitajutia kwa kuokoka. Bwana asifiwe sana. Mimi sita regret kwa ajili ya wokovu niliyoipokea. Hii wokovu imenifikisha penye nimefika kwa ajili ya kupokea Yesu Kristo kwa mwokozi wa maisha yangu. That's why nimekubali kutoka Nairobi nilipe gharama ya kukuja kushare na wewe pia upokee wokovu ambao utakutunza milele. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya jioni ya leo. Utukufu na heshima zote ziko mahali hapa, kwa maana wewe ni Mungu. Unatawala, unatupa nafasi na kibali, Roho Mungu. Tunapungua Bwana, ukainuliwe, kwa maana hakuna kama wewe. Kila sauti inayosikia sauti hii, Mungu unaiweka huru. Wale ambao wamefungwa katika